Kwa hiyo hapa ndo unapoishi?
Ya, hapa ndipo ninapoishi, ila siishi mwenyewe, naishi na rafiki yangu. Kwa sasa hivi ameenda kazini kidogo.
Sio pabaya, ni pazuri. Nilipita kwa Mage na nilipomuuliza kuhusu wewe, aliniambia kwamba umeshaondoka hapa nchini, umerudi kwenu Burundi.
Mimi mwenyewe kiukweli umenishangaza ulivyoniambia mimi ni Mburundi, sijui nimerudi kwetu Burundi. Mimi ni Mtanzania pure. Laiti ningekuwa nacheza mpira pale sasa hivi namba 9 sikosi. Mimi ni mzalendo. Na nimezaliwa hospitali ya Amana. Nimezaliwa tarehe 4 mwezi wa 4. Na ndui hapa, shahidi ndui hapa. Kuaminisha kama mimi ni Mtanzania. Na daktari alomzalisha mama yangu anaitwa Joseph. Alikufa 2013 kwa ugonjwa wa kansa.
Kipala bwana. Mimi nimefurahi kupafahamu. Kwa sababu pia siishi mbali na hapa, nitakuwa nakuja kukutembelea mara kwa mara.
Sasa mgeni unaondokaje bila kula? Ungesubiria niende lodi nikachukue kifungu cha samaki nikupikie hata ugali kidogo, ili mradi ukiondoka uondoke ukiwa umeshiba.
Hapana. Usijali. Ila siku nyingine nikija nitakula.
Hata hivyo nimefurahi sana kuja kunitembelea. Basi nikutoe kidogo ama?
Sawa.
Hii London hii.
Naomba remote bana, mimi nataka kuangalia SpongeBob.
Wewe shika adabu yako. Wewe kazi yako kusoma kule na kula, lakini sio kuangalia TV. Kuangalia TV tuache sisi watu wazima. Umesikia? Atoka.
We Safina, mbona unalia?
Ni wewe msiboi wako mama atakunipa remote niangalie katuni.
Hili toto unalilea vibaya. Anapata wapi ujasiri wa kutaka kunipokonya mimi remote? Huu si utovu wa nidhamu. Mtu mzima kama mimi.
Unasemaje wewe? Nilishakwambia mwanangu akikosa furaha humu ndani utapoona pachungu.
Lakini
Lakini nini? Wewe umekuja kufanya kazi, umekuja kuangalia TV hapa?
nimekuja kufanya vyote. Kufanya kazi na kuangalia TV. Ndio maana hata ofisini kuna ma TV. Kuna muda wa kufanya kazi na kuna muda wa kupumzika. Wazungu wakwambia resting time. Nadhani umenifahamu.
Wewe naona kibarua na kuitia nyasi. Ili ndio onyo langu la mwisho. Unakaa una relax jikoni kuna vyombo kibao machafu. Anaomba unyanyuke sasa hivi jikoni. Toka sasa hivi.
Na wewe toka hapa kajisomee.
Unafukuza kama mwanangu. Shenzi. Nyamaza mwanangu, pole. Nyamaza mama.
Namtaka Uncle Kipala arudi mama.
Aya sawa, usijali basi mwanangu, nyamaza. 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 Nitakuletea nguo Kipala eh? Sawa. Aya, nyamaza.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti.
Ya sababu haiwezekani. Nyumba nijenge kwa tabu, kodi nayo nipate kwa tabu. Ngoja leo niwaonyeshe.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti, mwendo mdundo.
Huenda wakawa wanajifanya wajanja. Hela wanazo ndani lakini kodi yangu hawataki kunilipa. Sasa ngoja nikague. Simtafuti mwenyekiti wala mtendaji. Vijana ni wachafu hivi. Jamani. Yaani kopo la mkojo hawajamwaga mpaka saa hizi. Ona kitanda kilivyovurugika. Mishuka michafu. Chumba tafikiri zizi la mbuzi. Nyinyi mmeongeza kesi. Yaani chumba changu nawapangisha kisafi. Ngoja. Nitawaonyesha nyinyi. Mbona mtanitafuta? Sasa tutaona mwenye nyumba na mpangaji nani zaidi, mbwa nyinyi.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti.
We Kipala! Kipala!
Sio Kipala mama, ni Panjuani.
Ah. Yaani unajua uchizi anaanza kunichanganya mpaka naanza kumkumbuka Kipala sasa. We Panjuani! Panjuani! Naona mdomo wako na gundi ndio maana unashindwa kuitika eh?
Sema imeshakuja, sema shida yako.
Hivyo una akili sawa sawa wewe? Yaani nilikuwa nahisi Kipala wewe ni chizi, lakini wewe ni chizi tena wa milembe hadi chetu unacho.
Sio cheti tu. Mimi nina hadi degree ya uchizi.
Nenda jikoni kamtengenezea mwanangu juisi sasa hivi. Sasa hivi. Sasa wewe nenda kakae huko.
Sawa.
House boy, house boy.
Kione kijeule afu maisha akina. Haya mwanangu anakuletea sawa? Haya.
Oh my God.
Jamani.
Kipala, karibu kae. Angel, huyu ndo shemeji au?
Babe. Huyu ndio yule mtu ambaye nilikwambia kwamba nitakuletea. Yeah, anaitwa Kipala.
Ya wana man. Wengine wanapenda kuniita Kipala Jaiva. Awe, we.
Mtu mwenyewe ndo huyu. Mimi nikajua labda atakuwa wa kike. Si unajua mimi sijai kuwa na mfanyakazi wa kiume.
Baby. Kipala ni mchapakazi mzuri sana. Tena ana bidii kwenye kazi na nidhamu. Sio mjeuri hata kidogo. Sema kidogo ana uongeaji kwa mbali, lakini kwenye vitu vingine wala hata hana shida.
Ni kweli kabisa madam. Mimi ni mchapakazi na nimefanya kazi nyingi sana, nimebeba zege, mimi nilikuwa nabeba magunia, nimeendelesha guta. Na katika swala la kuongeaje hapo ni makabila haya, unajua tena Wazalamu tena mambo ya kuongea ongea ni kawaida yetu.
House boy. Labda nitajaribu. Jumatatu njoo uanze kazi. Lakini tukishindwana basi.
Hatuwezi kushindwana. Mimi ni kuahidi tu nitakuwa mfanyakazi bora kwako ambaye hajawahi kutokea ndani ya nyumba yako.
Kipala, huyu ni rafiki yangu sana. Naomba usije ukamsumbua kwa chochote.
Hakuna shida. Umeniamini madam, ukanileta kwa shoga yako, basi siwezi kuvunja uaminifu. Nitafanya kazi kwa utendaji mkubwa sana pamoja na ufanisi.
Shoga yangu, bize umekuwa mwingi mpaka hata sielewi.
Angel, mimi nimekumisi bwana.
Vipi kwanza kuhusu yale mambo yetu soko nilipoyamiss?
Bwana hata usijali. Kuna mtu nimemwagiza.
Ko Sumbe atakuwa ameshafika.
Wow!
Samahani madam, mimi naomba niwaache kidogo niendelee na majukumu mengine, ila Jumatatu hiyo nitakuwa hapa.
Ah, sawa, haina shida. Usisahau Jumatatu.
Hamna shida, siwezi kuchelewa.
Monday mapema.
Okay, fine.
Shoga. Kwanza nimisi yale mambo yetu vipi?
Usijali bana.
What?
Anko, juisi yako hii hapa ipo tayari. Tamu hiyo.
Kunywa mwenyewe, mimi nimeshiba.
Nini?
Amekwambia ameshiba. Usichokelewa wewe nini hapa?
Hata mimi nimeshiba.
Kaa chini. Nimekwambia kaa chini. Kunywa hiyo juisi.
Madam, tunaweza tukaongea. Ile chai nilokunywa ile, tumbo limejaa full.
Nimekwambia kunywa. Unywe yote hiyo.
Madam, nimeshiba.
Nimekwambia kunywa juisi, sitaki kelele. Wewe, ole wako itapike hiyo. Ole wako. Wewe usifanye mshenzi wewe. Emkunyoko.
Lakini madam, si nimeshiba.
Mjinga wewe. Na uondoke nyumbani kwangu sasa hivi. Alafu ole wako siku nyingine urudie ujinga wako unanifanyia huo.
Na kesho siji kazini.
Ha, usije. Unamtishia hapa nani? Tunakubembeleza sisi.
Na utanikumbuka.
Wewe umekuwa baba taifa au? Wameondoka watu wenye maana zao kwenye maisha yangu, sehemu sasa kidegeruka. Wewe chizi nini?
Sasa Panjuani, hii pesa ya kununua kufuli mpya si angeweka pembeni tuendelee kujichanga changa ili tupate pesa ya kodi? Yaani ananunua kufuli mpya, anafunga wakati anajua fika mimi sina funguo. Sasa yeye atakuwa ameenda wapi? Au amepata hela kidogo amempelekea advance mama mwenye nyumba?
Hata kama kumpelekea advance mama mwenye nyumba ndo abadilishe na kufuli kweli jamani? Ha? Ha, acha nimsubiri. Ndo kaamua nitafanya nini sasa? Kaamua kufunga hapo. Acha nimsubiri. Ila kutamba kwa zamu. Na mimi nikipata vihela vyangu viwili vitatu na mimi natia kufuli lingine hapa nafunga alafu naenda zangu Buguruni.
Houseboy. Houseboy.
Kujitia pangu kuyasema ya wenzako wajatimia vizuri mlimwengu, kwanza tizame yako. Mzee, mbona una mambo ya kitoto?
Hebu niache.
Yaani nikuache vipi? Kuniweka mimi hapa toka mchana nje, unafurahi mwenyewe, si ndio? Sawa, si umelizika? Nipe funguo nifungue mlango niende ndani nikapumzike.
Sasa kila mtu si ana funguo yake.
Ina maana hujui mwenyewe kama umebadilisha kufuli au unaniektia?
Kufuli? Kipara. Huyu atakuwa mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba? Sasa anawezaje kubadilisha kufuli wakati wewe uliniambia amechukua simu yako na tumemalizana kimpango huo?
Hata mimi mwenyewe nashangaa. Haya ni mazoea ya kijinga. Anachukulia anatuweza. Naomba unyanyuke hapa, mimi na wewe mpaka kwa mwenye nyumba.
Houseboy. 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 Houseboy.
Panju. Panju. Unajua tunaongozana tunaenda kwa mwenye nyumba. Lakini hatujapangana chochote ambacho tunaenda kuongea huku. Sasa unafikiri tunaanzaje? Mama mwenye nyumba yenyewe unamjua anagubu mtindo mmoja.
Ushaza mama mwenye nyumba. Kwa hiyo tuenda huku tuomba funguo. Na asipotoa funguo, hakikisha ule mlango unavunja.
Ukauvunje, sio tukauvunje. Mimi mambo ya kuvunja milango ya watu sitaki. Ingekuwa kuvunja, kusheki au kudansi ningesema sawa, tuvunje. Lakini milango ya watu baba, usinihusishe. Kuna segerea na kuna keko. Hiyo segerea imeitwa segerea kwa sababu ukienda lazima unalegea.
Mimi kule sipaogopi. Mimi kule kuna wanangu naishi nao kabisa. 45, 27, 28, 30, 40. Sasa sikia. Tunaenda kuchukua funguo huko. Na akigoma kutoa funguo napita na mlango. Na mama mwenye nyumba akijua kama mimi nimevunja mlango, wewe ndio umesema.
Mimi nikwambie tu Panju, hii dunia haina siri. Hata kama mimi nisipomwambia, basi atatokea mtu mwingine yote atamwambia. Cha kufanya sisi twende pale tukamuombe kwa vizuri na kistaarabu. Akikubali sawa, akikataa basi mtu ni nyumba yake, usimpangie. Sawa baba?
Kipara, pesa na roho ipi na thamani?
Kwa sisi hapa tunaona roho bora, lakini kwa yeye anaona pesa bora kwa sababu anatudai.
Pesa inatafutwa lakini roho haitafutwi.
Hiyo wewe sasa ndio unaona pesa inatafutwa, roho haitafutwi. Lakini yeye anaona pesa haitafutwi, roho inatafutwa. Mtu chake bwana. Who's this guy my friend? Between my interview, which is which?
Basi sawa, nishakuelewa. Twende tukazungumze naye. Akikataa tutajua tunafanyaje.
Sawa, tufanye ndo kakataa, tunafanyaje? Inabidi tutafute plan B katika mambo ya association generation, information, tuwe na plan B, A, B.
Tuenda kulala kwa Abi. Alafu Abi mwanetu hawezi kutupinga hata siku moja.
Hilo wazo zuri ulilitoa. Lakini mi naona tungeenda tu kwa Abi kulala. Tungeacha kwenda kwa mama mwenye nyumba.
Kwa hiyo nasikia raha tunavyozunguka na hizi nguo kutwa nzima.
House boy, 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 house boy.
Kipara, anza wewe.
Mama, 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 mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama yetu we, mama, mama huyo.
Unampenda eh?
Hebu keleleni huko. Ingekuwa mnanipenda si mngenipa kodi yangu. Nyie vipi nyinyi? Mnaniletea uchula usiku huu?
Unajua Mother House au mama mjengo, ulivyochukua simu yangu pale njiani ukatupa siku hizi tatu, lakini cha ajabu hata siku haijaisha umetokea kufuli pale, afu haipendezi hiyo.
Hivyo unajifanya mjanja sana eh? Na ndio maana ulikubali mimi niichukue ile simu kwa sababu ile simu ni simu ya mkopo. Sijafika nayo nyumbani tu, simu ishajizima. Yaani wewe mwanaume mzima unapita njiani unatamba simu ya macho matatu, kumbe simu yenyewe la mkopo.
Unajua maisha sasa hivi bila kuwa na simu ya macho matatu unaonekana maskini, kwa hiyo lazima nijibrand.
Kumbe sasa hiyo janja yenu mimi nimeshaijua. Nyinyi msingekuja hapa saa hizi. Mmekuja kwa sababu mmeona kufuli pale nimelibana, na ndio maana mmeleta miguu yenu hapa.
Hamna mama. Tofauti hata na kuweka kufuli. Leo usiku tulikuwa na mpango wa kuja kutembelea mama yetu, mama mzazi, mama mzazi chema. Nauliza nani kama mama?
Hakuna. Alafu mama, wewe ndo Mother House na sisi ndo ndugu zako.
Udugu hazina yetu muhimu kutoka kwa wazee wetu wa damu.
Na kweli tunashukuru Mungu, ninashukuru Mungu mlivyonifikia, ni genela yangu.
Mama, unajua tumekubali umetia kufuli pale, lakini sisi tuna ombi moja tu. Naomba tupe funguo tulale usiku mmoja leo. Alafu kesho mimi na mwenzangu tutaongozana, tutaleta funguo yako asubuhi mapema tu tupo hapa.
Nisikizeni nikwambieni. Mimi nikajua mmekuja na relax ni amke okay. Kumbe mmekuja na uchovu ili niamke hoi. Sitoi funguo wala mastaki. Mpo.
Sasa hivi unavyokaza tutaenda kuvunja lile kufuli.
Subutu. Wewe. Kwa hiyo kumbe mmekuja kunitishia eh? Hamjakuja kwa heri eh? Kavunja kama mwanaume kweli. Kavunjeni.
House boy,